Ardhi lazima iwe imetenga pesa ya kuwalipa wananchi. Sasa ukisema mpaka miezi 6, ina maana tayari kutakuwa na ongezeko, na hicho kitu si hatukitaki. Yaani pale mkuu, watu wameshastopishwa karibu miaka yote, na hususan mwaka juzi mpaka mwaka jana watu hawafyeki, hawajengi, na mkurugenzi yeye mwenyewe aliuza viwanja mle, watu wamejenga wanangojea kuhamishwa. Ukweli inaleta kero. Nikamwambia hebu tunaomba tulipwe hiyo hela. Bahati nzuri sio au mbaya, Makonda aliondoka akamwachia maagizo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa CCM kwamba warekebishe migogoro. Sasa leo tumerudi hapa kwa kujua labda kutakuwa na jibu bora. Tunaambiwa swala hili bado liko kwa waziri. Sasa ni lini tutalipwa sasa? Kwa sababu huu ni mwezi wa 5, mwezi unaokuja unakuwa na miezi 6, alafu waseme kama miezi 6 tuanze uthamini upya. Tutaishije? Watu wanaishi saizi vijumba vyao wameshindwa kupalia, vyoo vinabomoka, nyumba zinabomoka. Kweli viongozi tunashindwa kweli, yani tumekaa kama wakimbizi. Bora hata wakimbizi wanakuwa wanapata msaada wa UN, lakini sio sisi watu wa Milala.
Kwa hiyo sisi ni kwamba tunaomba tulipwe fidia zetu alizotuambia, fidia zetu tuondoke. Kama haiwezekani, waturudishie maeneo yetu, tuendelee na kazi zetu, si nyumba zetu zinatubomokea.
La kulalamikia mambo ya kulipa, nazungumzia kwamba tumetathminiwa miezi sasa, mwezi wa tatu tutakuwa umefika miezi 6. Na huyu tunayemtegemea mkuu wa mkoa naye anauliza tu, sio msimamizi rasmi moja kwa moja, hayuko kule. Tunaomba kama ni kwenda twende kwesi kule, lakini mkuu wa mkoa yeye sawa, yuko sawa, lakini sasa kwa sababu akisema tu ananyamaza, hatuwezi kufanikisha mambo yetu. Hela ambayo tunategemea wengine tumepata hela nyakati fulani ili tuweze kujenga, kwa kuwa viwanja vimeshachukuliwa na nyumba zimeshazuiliwa. Hela ile tumekuja kuitumia hovyo, kwa sababu tulikuwa tunategemea kwamba tukilipwa hizo tuunganishe kusudi tupate kujenga nyumba za thamani. Isitoshe bado sasa hivi hii ni manispaa, kila siku kiwanja ardhi inaongezeka thamani. Hela wale tukisia hizo tutakuja kushindwa kujenga hata nyumba, chumba, vyumba viwili, baada yake tunajenga chumba hiki kimoja. Kumbe tunataka tuzipate haraka kusudi kulingana na mazingira. Sasa vyombo vya ujenzi vimepanda. Kufika kuja mwezi wa 6 vyombo vimepanda. Kumbe hata leo utakaotulipa tutashindwa kuitumia jinsi tulivyokuwa tunategemea.
Kwa wewe binafsi unadai shilingi ngapi?
1,900,000.
Kwa muda huu mimi naona hamna, kwa sababu naendelea kusumbuliwa na yani hali ya hewa ambayo inanisumbua sana mimi, hali ya carbon dioxide, hewa ambayo naipata ni chache sana ya oksijeni, hewa ya kibinadamu kulingana na watoto wangu nilionao. Watoto kwanza, mmoja mtoto mmoja ambaye ni mchanga ambaye ana miezi 3, hali hewa ile haimsaidii mtoto wangu. Kila siku nanunua dawa kulingana na hali hewa nzito ambayo inasumbuana ndani ya hewa. Kuna watoto, kuna kuku, mifugo, kulingana na nyumba moja ambayo ilikuwa ni kisho watoto watatu wote wamekuja kuingia kwenye nyumba yangu moja hiyo hiyo.
Wana watoto ambao tayari wanasoma, leo hii wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya miundombinu mibovu. Wamekatazwa kulima mashamba, wamekatazwa kuendeleza shughuli yoyote ile, wanaishije? Mheshimiwa Kiongozi, haya ndio machache ambayo nilikuwa nayo mimi kama mwakilishi au mkatibu wa kiwanda cha Pacific. Mimi kama mwakilishi wa